Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya tembo. Siku hiyo imeadhimishwa huku wito ukitolewa wa kuwahifadhi wanyama hao kutokana na visa vya uwindaji haramu. Kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya kaunti inayoendeleza uhifadhi wa wanyamapori katika mbuga ya Amboseli. Zaidi ya tembo 1,600 huishi kwenye mbuga ya Amboseli na kutembea eneo la Chyulu na Kilimanjaro upande wa Tanzania. Francis Legei, ambaye anasimamia masuala ya usalama wa walinzi wa kijamii eneo la Kajiado Kusini, anasema kuwa tembo wanalindwa kwa sababu ya hatari inayowakodolea macho tembo hao.
Tumeona jirani wetu wa Tanzania wamepeana idhini ama leseni ya kufanya trophy hunting, na sasa kucreate space hapa upande wa Amboseli, hiyo pia itasaidia kupunguza movement ya wanyama pori kutoka upande huu wa Amboseli kwenda Tanzania. So nimeona ni mahali ambayo ni muhimu pakubwa sana.
Hii corridor si la muhimu tu Kenya, lakini ni la muhimu kwa dunia kwa ujumla na ni muhimu kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu unajua saa hii Tanzania, upande wa Tanzania watu wanaenda hunting block na wanaua wanyama kiholela, wanaua ndovu ambayo tumelea hapa kama miaka 60, ikivuka Tanzania inauliwa na siku moja. Kwa hivyo sisi kwa kupanua uhifadhi hapa Kenya inamaanisha kwamba basi wanyama wetu watakuwa wakienda Tanzania kama imebidi.
Tunapoteza wanyama mingi sana kwa sababu ya fences, kwa sababu ya ua. Mimi natoka sehemu za maybe Nairobi, Mombasa, nakuja kudrill maji, kutoboa maji, naweka stima, lakini mnyama hajui kwamba hapa iko ua.
Na ulimwengu ulipokusanyika kusherehekea